AONAVYO mtu ndivyo alivyo. Yaani mtu aonavyo ndivyo alivyo. Kwa sababu neno hili limefanana na pale Biblia inaposema kwamba kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Lakini katika Mithali sura 23 mstari wa 7 Biblia inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiyo ni A. Lakini B yake inasema akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nayo. Pointi kubwa ni mstari wa 23:7a. Maana aonavyo, ukisikia nafsi basi aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana inatupasa kuwa waangalifu kwa yale tunayotamka. Kila neno analotamka mwanadamu, kila neno unalotamka wewe mwanadamu lina thamani. Lina thamani kwa sababu lina thamani nalo lina athari, athari njema au mbaya. Na lina athari kwa sababu mwanadamu amepewa utashi. Utashi maana yake amepewa maamuzi. Ni tofauti na hayawani na wanyama wengine wote. Ina maana unaposema neno jema kutoka kinywani mwako litawabariki watu na unastahili kusifiwa, kwa sababu kabla hujalisema ulilitafakari kwanza. Lakini ukisema neno baya la kuwavunja moyo watu, unapaswa kulaumiwa, tena sio kidogo sana, kwa sababu ulitafakari kwanza ndani yako, ndio maana likatoka. Na andiko linatimia kwamba kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Ukisikia siku moja mtu anakuambia mimi nitakunywa sumu, anatamka tu mimi nitakunywa sumu au mimi nitajinyonga. Kama ni mtu anayekuhusu, hebu msaidie. Msaidie haraka sana. Mwambie alifute hilo neno kupitia damu ya Yesu Kristo. Alifute, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila mtu atashiba matunda ya kinywa chake. Lakini Injili ya Mathayo sehemu nyingine tunaambiwa kwamba kila neno atakalosema mwanadamu atatoa hesabu. Ndugu zangu, mtu anaposema atajinyonga, hiyo ni mbegu ndani yake. Kama hakuhusu, lakini ukimfuatilia miaka, kama mtafanikiwa kuendelea kuishi pamoja, hilo jambo litatimia. Kwa sababu nini? Hakuwahi kulifuta. Ila akiwa ndugu jirani yako au wa karibu yako, tena unayempenda, akiwa familia yako au hana namna ya kutaka kutubu, basi mripoti polisi kama hatakubali kutengua kauli kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu wetu kwa neno aliumba kila kitu, aliumba kwa kutamka. Lakini hata nasi tu waungu wadogo tunaumba kwa kutamka. Ndio maana tunatakiwa kuwa waangalifu. Ndio maana nimewashauri watu, usiwe unamwambia mjukuu wako mke, usimwite mjukuu wako mke. Hilo neno linaumba. Usiwe na mizaha unamtania binamu yako, neno hilo linaumba. Mtu mmoja akamuita binamu yake mke, tena mwingine akamuita binamu yake nyama ya hamu. Lakini tusiketi barazani pamoja mizaha. Lakini kile utakachotamka ndicho utakachokivuna. Ndugu zangu, nasi tu miungu wadogo, tuangalie katika Zaburi 82 mstari wa 6. Biblia inasema, mimi nasema, ni Mungu huyo anasema, mimi nasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu, nyote pia ninyi ni miungu. Yani sisi wanadamu ni miungu kwa sababu tunaumba. Ndio maana hutakiwi kumwambia mwanayo mwehu wewe, unamsababisha awe mwehu. Unamwambia mjinga wewe, unasababisha awe mjinga. Wapendwa, AONAVYO mtu ndivyo alivyo. Lakini vile vile hakikisha usiwe mtu wa kukiri udhaifu. Usiwe mtu wa kukiri udhaifu. Usiwe mtu wa kukiri kushindwa. Usiwe mtu wa kukiri umaskini. Hapana, Mungu hakutuumba tuwe maskini. Lakini anasema ni sehemu nyingine katika Yohana 10, amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Wenzetu wamesema abundant life. Wapendwa, ukitafsiri abundant life, uzima ule unaotajwa katika Yohana 10:10, tuwe nao tele. Utajiri tele, afya tele, mali tele, uzima tele kama nilivyosema. Yaani kila kitu tele. Huwezi kuwa na kila kitu tele bila abundant life. Na abundant life lazima uwe na chakula bwana. Kwa hiyo tusiwe na tabia ya kukiri umaskini. Kwa sababu utakapoanza kukiri umaskini, wapendwa, shetani ni mbaya, naye ndiye baba wa uongo. Tunaona alivyo baba wa uongo katika Yohana 2:1 mstari wa 7. Utasoma nyumbani kwako. Kwa sababu huyo ndiye yule mpingamizi, mdanganyifu na mpinga Kristo. Ndio maana shetani tumemuita ni baba wa uongo. Katika Yoeli sura 3 mstari wa 10, Biblia inasema aliye dhaifu na aseme sasa nina nguvu, hata kama u mgonjwa na madaktari wamesema wewe ugonjwa huu hauwezekani. Lakini nataka nikutie moyo kwamba pale ambapo sasa madaktari wamesema hawezi, Mungu anaanzia hapo. Usiku umeendelea sana, Asubuhi imekaribia. Usiku umeendelea sana, asubuhi imekaribia. Usiku ni wakati wa giza, usiku ni wakati wa mateso, wakati wa shida ulizo nazo, wakati wa magonjwa yako, lakini asubuhi imekaribia. Na asubuhi lazima ije, wakati wa ushindi, wakati wa uzima, wakati wa furaha, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mgonjwa, madaktari wamekataa, wewe acha kabisa hivi. Hapo ndipo Mungu anapoanzia. Je, kuna jambo gumu la kumshinda Bwana? Haya maneno wapendwa, utasoma nyumbani kwako katika kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa 14. Utaangalia. Imetupaswa kujazwa na mema siku zote. Ndipo neno la Mungu linasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Ukijazwa na hasira, matokeo ya hasira ni uuaji. Uuaji sio mpaka ukachinje mtu, lakini unaiua nafsi yako. Unaiua nafsi yako. Hakuna mwenye hasira kuliko Mungu, lakini bado Mungu ni mwenye rehema. Wewe ni nani ambao mtu amekufanyia kosa, unamwambia hilo ni kosa la kwanza, akirudia hilo ni la pili. Sasa Mungu akihesabu makosa lakini tena sehemu nyingine Mungu anasema yeye anasamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe. Mungu anatusamehe dhambi sisi kwa ajili yake mwenyewe. Ala. Yaani anatusamehe sisi kwa ajili yake. Sasa yeye ana faida gani kama ni kwa ajili yake? Lakini anasema hivyo ili sisi kutuonyesha kwamba tunapaswa kuwasamehe watu, tunapaswa kuwaachilia watu, tunapaswa kumhesabia rundo la makosa. Wapendwa, ukisikia mke na mume wanachomana visu, mwanamume anamwamkia mwanamke usiku, anamchinja chinja na kumchoma moto, pengine wametoka tu kwenye honeymoon, anamuua. Wapendwa, ni kwa sababu amelimbikiza makosa. Juzi ulinikosea na wiki ulinikosea, na matokeo yake unakuwa humuoni mtu, lakini unaona rundo la makosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama yeye ametuweka huru na dhambi, kama yeye ametufia mahali pale msalabani, hebu tuwe tayari kuwaachilia watu katika jina la Yesu. Mimi ninakumbuka tendo la msamaha ni tendo kubwa sana ambalo tunaona Yesu Kristo msalabani pale, wakati jua limetiwa giza katika maneno saba ya msalabani, anasema neno kama mwanadamu, neno la mwisho alisema kama mwanadamu, anasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Lakini kuanzia pale ndipo alipobadilika, akavaa uungu. Sasa anafika mahali anasema naona kiu, naona kiu ya kumkomboa mwanadamu, naona kiu ya kumkomboa mwanadamu, naona kama ninachelewa, kazi iliyonileta ninamaliza, kwa sababu ameshakuwa bold, ameshakuwa kama ganzi, anasikia anachelewa. Lakini ganzi hiyo hiyo ndio ilimpata mtumishi wa Mungu Stefano, wakati anapigwa na wale watu ambao waliwashuhudia habari za Kristo, wakaona amewazidi maneno, amewazidi ufahamu, wakamsagia meno, wakavua makoti yao, wakampa kijana mmoja anaitwa Sauli ashike makoti yao, wakampiga, wakampiga, wakampiga. Biblia inasema kwamba akaangalia juu, akaona mbingu zimefunuka, akamwona mwana wa Adamu kuume kwa Baba. Pale ndipo alipomuona. Lakini tazama, Mungu wetu anaona sirini. Pamoja na vipigo alivyopata mtumishi wa Mungu yule, Mungu aliona ndani yake amejaa msamaha. Wakati ameshapigwa na karibia kufa, akasema Baba, usiwahesabie dhambi hii, akaisalimu roho yake. Haleluya. Wapendwa, Yesu Kristo aliposema Baba wasamehe, injili zingine tunakuta Biblia inasema kwamba malaika akamtia nguvu. Na wewe unaposamehe na kuachilia, Mungu wetu lazima akutie nguvu. Na hapa tumemaliza somo letu. Mungu akubariki sana. Tutakutana baadaye. Amen.